Diamond Platnumz kaona amuonyeshe mwanae ofisi zake bana, hebu njoo uone anapofanyia kazi na nini. So kamchukua Naseeb Junior ambaye yuko Tanzania. Huyu ni mtoto ambaye Diamond amezaa na Tanasha Donna, mwanadada kutoka Kenya kule. So ameenda naye kwenye ofisi za Wasafi TV, Wasafi Media, WCB. Bwana, njoo uone bwana mahala ambapo babako anafanyia kazi. Sasa sijui ndo kuchungulia urisi na nini, sitajua tena bwana, mtoto bado mdogo lakini. So hivyo Diamond anampenda sana mwanae, akasema bwana, hebu tuende ukashangae shangae kidogo sehemu ambayo babako anatafutia ugali, kuhakikisha kwamba unaendelea kupendeza, unaendelea kusoma vizuri, unaendelea kula vizuri, unaishi vizuri kwa furaha tele, michezo na kila kitu unakipata kwa wakati mwanangu. Wenzetu kaone ofisi ya baba yako. So dogo kama kawaida anatamba tu ofisini kwa baba, utamwambia nini tena? Hatari. Unajua tena baba superstar, mama superstar, afanye nini sasa zaidi ya kutamba mtoto wa watu? Naseeb Junior kama ambavyo unamuona hapo, anacheza cheza tu kwenye ofisi ya baba yake na nini, safi kabisa. Kumbe baba bwana uko vizuri. Tunafahamu Diamond ni mwanamuziki, anamiliki vituo vya TV na radio. Mbali na hapo pia ni mfanyabiashara na kampuni yake ambayo inahusika na mambo ya ubashiri wa michezo, yani kubet na nini, watu wanajua hilo. So mwamba yuko vizuri ile kinoma noma, usimchukulie poa hata kidogo. Hebu tazama hii video uone dogo anavyoenjoy na baba yake mzazi. So huyo ndo Naseeb Junior fresh, yani baba yake anatamba naye, anampeleka ofisini na nini. Bwana yeye, ukishakuwa na watoto utafanya nini zaidi ya kulinga nao, kuwatembeza, wafurahie bwana uwepo wa baba yao. Si unajua tena maisha yenyewe mafupi haya na nini. So kiroho safi kabisa Diamond bwana, kitinda mimba yake kaamua kutembea naye bwana, twende ukaone kidogo mazingira nini, fresh kabisa. So hatujajua dogo ndo kahamia moja kwa moja Tanzania au amekuja tu kusalimia tarudi Kenya, na mamake hatujamuona. Sasa hatujui hata pia nani kamleta au amemleta lakini hajataka kuonekana kwenye cameras na nini, so hilo hatujui. Wacha tuendelee kufuatilia, pengine tutapata upenyo zaidi wa kujua juu ya hili, lakini tu ni kwamba mtoto kapeleka ofisini, kashangaa shangaa kidogo ofisi ya baba yake na nini. Sasa kazi yetu ni kupa stories za aina zote, lifestyle stories zote unazipata hapa, kujua maisha ya mastaa wako nje ya kazi zao za muziki na nini. Ushazoea kuona nyimbo zao, lakini kujua maisha yao kama hivi ni hapa hapa peke yake Msasa ndo unaweza kupata vitu kama hivyo. Subscribe kabisa ili uendelee kuenjoy. Si raha kumjua star wako, kwani kuna ubaya jamani? Anakupa burudani lakini pia mjue na maisha yake. Msasa sasa zaidi.